Na ninamuomba kila Muislamu awe makini katika kulisikiliza hili. Kwa nini anwani umuhimu wa elimu ya dini katika jamii ya Kiislamu au umuhimu wa elimu ya dini kwa Muislamu? Kwa nini tuandae anwani hii? Ndugu katika imani, tunaona na tunashuhudia wimbi kubwa la kunyanyapaliwa elimu ya dini katika jamii ya Kiislamu. Tunashuhudia wimbi kubwa la kunyanyapaliwa elimu ya dini kwa wanaojielewa na hata wale wasiojielewa. Wanaiona elimu ya dini si lolote wala si chochote katika maisha yao na hata katika maisha ya vijana wao, elimu ya dini haina faida kwao. Lakini elimu ya dini ndio msingi wa maisha bora, maisha yenye amani, maisha tulivu mahala popote katika ulimwengu. Haya tutakuja kuyaona huku tunakokwenda katika kuzungumzia umuhimu wa elimu ya dini, na ishara ziko wazi. Tunapozungumza kuna wimbi kubwa la kunyanyapaliwa elimu ya dini, hili liko wazi, na miongoni mwa ishara zinazoashiria jambo la unyanyapaliwaji wa elimu ya dini ni pale atokee sheikh ama ustadh au imam afungue darasa la watu wazima msikitini. Hakika shekhe huyu anaweza kaanza na watu 10 au anaweza kaanza na watu 20, lakini mwisho wa siku akabaki na mtu mmoja. Pamoja kuwa watu wenyewe hao wanaokimbia darasa la elimu ya dini hawajui namna ya kuendesha ibada zao, lakini wanapokaa katika viwanja vya kusomeshwa elimu ya dini waona kuwa wanapoteza muda. Na hata ukiwauliza, kwa nini ndugu zangu hamkai darasani kusoma, kamjua Mola wenu, kaijua dini yenu, kajua namna ya kuendesha ibada zenu, majibu yao ni rahisi tu: majukumu yamekuwa mengi, maisha yanatupeleka puta, familia tumekuwa nazo nyingi, wengine tumepanga, wenye nyumba wanahitaji kodi zao. Kwa hivyo bila kuhangaika hatuwezi tukafanikiwa. Lakini huyu mtu anayasema haya, ukitoka nje utamkuta kwenye draft anacheza, ukitoka nje utamkuta upo kijiweni anakunywa kahawa, ukitoka nje utamkuta upo kwenye meza magazeti anasoma magazeti, ukitoka nje utamkuta kijiweni anapiga stori za mpira, ukitoka nje utamkuta yuko kwenye banda la TV anaangalia mpira, anaangalia mechi, anaangalia kandanda. Lakini linapofikia suala la kusoma elimu ya dini, majibu ndio hayo tuliotangulia kuyasema. Hii ni ishara ya kuinyanyapaa elimu ya dini. Tuache mfano huu kwa watu wazima, lakini twende kwa vijana, vijana wadogo. Wazazi tunatumia muda mwingi, tunatumia gharama kubwa katika kuhakikisha vijana wetu wanasoma elimu ya sekula vyovyote itakavyokuwa na kwa hali zozote tulizo nazo. Kijana atavaa nguo nzuri, viatu vizuri, atakuwa na begi zuri, wakati wana pocket money mfukoni, anaelekea shule. Wapo baadhi ya vijana wa Kiislamu wanasoma shule za serikali, lakini wapo baadhi wanasoma katika shule za pesa, shule za watu binafsi, manake shule za kulipia. Huyu mtoto anayelipiwa shule 800,000, wakati mwingine mpaka milioni, huyu mtoto madrasa anadaiwa shilingi 3,000, Lakini huyu mtoto hana deni analodaiwa shule kwa 900,000 anazotoa kila mwisho wa mwaka. Mtoto analipiwa tuition labda shilingi 10,000 kwa kila mwezi, shilingi 10,000. Kule tuition anakwenda kulipa shilingi 10,000, hakuna deni. Lakini madrasa ana deni la kudaiwa shilingi 3,000. Maanake mtoto kila siku anamlipa mwalimu wa madrasa shilingi 100, lakini bado mtoto ana deni. Lakini mzazi huyu hadaiwi deni mtoto wake shuleni kwa shilingi 10,000. Hii ni ishara ya Waislamu kunyanyapaa elimu ya dini yao. Lakini sio hivyo tu, ile la kula tu mtoto anapewa shilingi 500, ile ya kula madrasa ya shuleni shilingi 500, wengine wanatoto wanapewa shilingi 1,000 shule za serikali, ambapo kwa huyu mtoto anayepewa kila siku shilingi 500, maana yake ndani ya siku 5 atakuwa ametumia 2,500, ambapo kwa mwezi mzima atakuwa ametumia shilingi 10,000. Hii pesa inapatikana kwa mzazi bila mashaka, atapambana, atakopa, atafanya hivi, atafanya kila linalowezekana mtoto apate pesa ya kwenda kula shule. Shilingi 10,000 itapatikana kwa mwezi, lakini shilingi 3,000 mzazi hana kwa ajili ya kulipiwa mtoto madrasa. Huu ni mfano mdogo ambao tunatoa namna gani watu wananyanyapaa elimu ya dini. Na wana msemo wao wenyewe wanasema, asa mimi mtoto wangu nimgharamikie elimu ya dini alafu awe nani? Nimgharamie elimu ya dini awe nani baadaye? Mwisho wa siku huyu atakuja tu kugombea misikiti, na mwisho wa siku ataanza kuruku, atakuwa mganga. Yaani elimu ya dini haina kazi katika maisha ya Muislamu zaidi ya yeye kuwa imamu au labda kuwa mganga. Haya ni maneno ya kuidogesha elimu ya dini, kuidhoofisha elimu ya dini, kuinyanyapaa elimu ya dini, ambalo ndio jamii kubwa inaona elimu ya dini si lolote wala si